What is your name?
Yeah, my name is Francis Osego Anone. I study at Baraka Secondary School. I'm from Kasulu.
Which form are you?
I'm in Form 2.
What can you tell the majority attended here?
This school is interesting and it's good performing in its academic issues. So I insist on those who want to bring their pupils here so that they can study hard. Thank you.
Which combination are you studying?
PCB.
So you dream to be doctor?
Yes.
Okay, very nice. What is Baraka Secondary School?
It's that first of all, it's a school. Again, this school, for me, for my further understanding, is that it does well in its academic performance. It's not the question, I've understood it in other ways.
Okay, fantastic. This is among of the students who study here at Baraka Secondary School. Okay, have a nice study, okay? Keep it up.
Thanks.
We think that you reach to be a doctor now.
Thanks.
Okay, see you. Na mpenzi mtazamaji wa Heri TV, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika viwanja vya sekondari ya Baraka ambapo mahafali ya kidato cha 4 yamefanyika kwa mara ya kwanza mwaka 2018. Endelea kuwa nami, naitwa Ezra Nikolausi aka Wajina.
Hivi mlivyong'ara, basi hata matokeo yenu yang'are hivi hivi.
Kwa kweli tunaipongeza serikali ya rais wetu, jamani, imefanya kazi vizuri sana, kwa sababu wengine wanataka kupata sifa za bure wakati kile wanachokitafuta sio cha halali.
Chama cha Mapinduzi ndicho chama chenye serikali na ndicho chama chenye ilani inayotekelezeka ikiwa ni pamoja na sekta ya elimu. Nikupongeze mdogo wangu Hoha, unafanya vizuri kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naomba nitoe rai pia kwa wanafunzi wote wale ambao wako kidato cha 4 na wale wanaobaki. Mjitahidi sana kuepukana na masuala ya mapenzi. Mchezo wa mwisho umeonyesha, na hilo lilikuwa katika maneno yangu, lakini nashukuru sana mmeanza kulionyesha, na mimi nalisema, nasisitiza kwamba acheni mapenzi mkiwa shuleni, kwa sababu yatawaletea adha kubwa katika maisha yenu na kutokutimiza ndoto za maisha yenu.
Hao unaosikia wanashikwa na wizi wa mitihani ni wale wanaandaa ongezeko la ufaulu na hawaandai yani ubora wa elimu. Kwa mimi niwapongeze, maana ukishaandaa ubora wa elimu utapata matokeo mazuri, na hautapata matokeo mazuri ya shuleni tu, utapata matokeo mazuri mpaka huko kwenye jamii ambapo watoto hawa baadaye watakuja kuishi kwenye jamii inayowazunguka. Kwa walimu niwapongeze sana, na huu ndio uwe msingi wa shule ya Baraka. Kwa hiyo niwaombe sana wanafunzi mnaomaliza na wale mnaobaki, hakikisheni mnakwenda kuwaheshimu wazazi. Nimesikia changamoto mbili tu sana, ya umeme na maji. Hii ya maji mimi nitakwenda kuwasiliana na injinia. Swala la umeme tunakwenda kwenye REA awamu ya tatu, vijiji vyote vya jimbo la Kasulu mjini vinakwenda kupata umeme wa REA. Lakini nitoe salamu za waziri wa elimu. Wakati nakuja hapa nimemwambia kwamba nakwenda kumwakilisha DC shule ya sekondari Baraka, akaniambia ni kweli, hata mimi huko nyuma walikuwa wameanza kuniandaa ili niwe mgeni, lakini kwa sababu nilikosa muda nikawaomba watafute mgeni mwingine. Ahadi yangu kwamba siku nikija Kasulu ninatamani kwenda kuwasalimia watumishi, wamiliki na wanafunzi wa shule ya Baraka Sekondari. Asanteni sana.